Kuna jamaa wapiga kelele, yule kijana aliyetoa silsila ya kuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni kafiri. Yuko hapa Shia mmoja, Shia Golo, kwa hapa Tanzania. Shia Golo wana taabu sana. Wale mashia wenyewe wajificha ficha. Lakini hao jamaa zetu wakishakuwa mashia wana taabu sana. Wataka kuonyesha kuwa wao wamo. Kwa akasema Sheikh al-Islam kafiri. Katika kumjibu nikasema yule ni mbwa tu yobweka. Oh, watukana watu. Ah, sasa hii sahali, yule ni mbwa. Huyo awaita wanaovyuoni makafiri. Amuita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kafiri. Kisha sikiliza yale maneno anayosema. Ni mtu kasuku tu, achukua maneno ya wale waliopotea kabla yake yaliyokatwa. Yani kwa mfano Sheikh al-Islam Taymiyyah sema kuna watu wasema kadha wa kadha wa kadha, akanukuu jambo la kufuru, kisha sema na jawabu lake ni 1 2 3, awajibu wale waliozungumza maneno ya kufuru. Sasa waonaje mtu akati yale maneno ya kufuru yale ndio aseme Ibn Taymiyyah asema maneno haya, kumbe maskini yuwarudi wale wanaosema maneno yale. Si mwanaelewa? Sasa mengi ni haya wanaoyatumia. Ukienda kwenye kitabu ukifungua tofauti kabisa na anavyosema. Sasa hawa watu wa batili wana taabu. Ndio watu wengine waona kutumia maneno makali. Makali kwa sababu ni watu wa inad, si watu waitaka haki. Bimaana hata ukasema kuwa Allah amesema, wewe usishangae. Ukamwona mtu wa batili amekaa zungumza, basi akaeleza itikadi yake ambayo inaenda kinyume na Qur'an. Si ajabu haya tuliyosema, akasema akikwambia mtu kuwa mbona mtume anaambiwa ma kunta tadri mal kitab wala iman, basi mjibu hivi, aliyesema ma kunta tadri mal kitab wal iman nani? Nani anasema maneno haya? Si Allah. Kwa huyu amjibu nani? Amjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Akikwambia hivi mjibu hivi. Ajibizana na Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema maneno haya. Ar-Rahman al-Arsh istawa. Mbia Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, kwa maneno haya yake yako wazi. Akwambia mtu akikwambia Ar-Rahman al-Arsh istawa, mwambie sikubali mimi. Ah, nani ndo alisema maneno? Nani aliyesema Ar-Rahman al-Arsh istawa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ndiyo hali ya watu wa batil. Na subhanallah, sijui akili za watu zenda wapi. Chukua Qur'an, soma mwenyewe. Hii hapa Qur'an, soma. Kisha uangalie kinachozungumzwa hapa ni cha sawa au si cha sawa. Lakini kufuata fuata hivi kipofu pofu bila ya kusoma kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaweza kuwa sababu ya kukutumbukiza wewe ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Sallallahu alaihi wasallam.